Unachokifanya unataka kila mtu ajue, si ndio?
Ukweli ni kwamba nimetokea kupenda. Nakupenda sana. Nimevutiwa, nahitaji kuwa na wewe.
Alafu na wewe tabia yako ya umbea umbea hiyo, nisubiri hapo nikuoneshe.
Namalizaje?
Kwa hiyo wewe ulivyoniona huku natoka kwaona jua kila mtu njiani hapo unasimamisha kwa ajili ya kunitongoza, si?
Akileta nyama za kuku unakula. Wewe acha mambo. Wewe. Oh, nenda babu.
Vimba jipu, jipu, jipu hebu tumbuka jipu, jipu, jipu limenivimba.
Jicho, jicho la shetani, jicho, jicho la shetani.
Haya mizimu wa baharini. Haya kina Maimuna, kina Matata, kina Bibiani. Haya nachukua dawa hii nikamtibie yule kiumbe wangu apone. Majini wote mliokalia hiki chungu, na majini wote mliokopo na hii dawa, nawaomba chonde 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 chonde.
Nipatie hiyo dawa.
Hapa anaonekana mbali sana huyo.
Mbali ila sio sana. Kwa sababu mwenyewe nipo kwenye mizunguko alafu nasema inakuelekea. Sasa inabidi mimi nikiwaacha pale mimi nipite.
Huko tunanyosha?
Hapana, tunakata hivi.
Yaani inaonekana mbali sana.
Ile hapa njia. Wewe Mtoto wa kinywa wewe.
Eh.
Sipo tayari kukupatia hii dawa. Siwezi kukupatia hii dawa nikaruhusu utese raia soko na tatizo lolote.
Kwa hiyo wewe unavalia ngoma kibwebwe kisicho kuhusu, eh? Kwa hiyo unajifanya mjanja, si ndio? Unajifanya mjanja, si ndio? Sikiliza. Nitakuonyesha kitu ambacho utajutia kwenye maisha yako kijana.
Mtoto wake huyo mtu mnamtafuta mtoto wake ndio huyu.
Njoo mtoto. Marahaba, ujambo?
Mambo, marahaba, ujambo?
Marahaba.
Uko poa?
Marahaba. Jamani ndio huyu mtoto wake. Kwa hiyo atakupelekeni mpaka kwake.
Basi si bwana tunashukuru bwana.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Bwana shukrani.
Tuko pamoja.
Msiofu.
Asante. Hawajambo nyumbani eh? Ndio.
Jicho, jicho, jicho la shetani.
Kani wewe huwezi kusamehe? Wewe ushakosea watu wangapi?
Aha, kwa unajifanya mjanja, hutaki kunipa hiyo dawa.
Siwezi kukupatia hii dawa.
Hey! Aha. Unajifanya mjanja, si ndio? Si ndio? Sasa umetafuta ubaya. Umetafuta ubaya. Nitakuonyesha, utanijua mimi nani. Shenzi kabisa.
Jicho, jicho, jicho la shetani.
Utakufa wewe. Nipe hiyo.
Siwezi kukupatia.
Nipe hiyo.
Siwezi kukupatia.
Utaki? Sawa.
Siku. Usikimbie, usikimbie, njoo. Watu wabaya walikuwa wanakutafuta, wamekukosa. Ila wamenipata mimi. Ila usikimbie, nakupa hii dawa.
Sasa mganga, nini kimekukuta? Mbona umeumia hivyo?
Nakupa hii dawa, shika hii dawa. Kunywa kidogo. Nyingine utaenda kunywa nyumbani. Mimi nimezidiwa, sijui kama nitapona. Ila wewe kunywa hii dawa. Hii ndo kinga yako. Hii ndo itakusaidia.
Sawa mganga.
Kunywa hiyo dawa. Toka. Nenda. Toka. Toka, toka.
Alijifanya mjanja wa kutukimbia.
Ndiyo mkuu.
Lakini siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Katusumbua sana huyo. Mlinzi wangu, ninashukuru sana kwa kuweza kumwangamiza huyo mjinga ambaye tulikuwa tunamtafuta sisi. Nashukuru sana mlinzi wangu. Asante sana baba. Ndugu zangu, huyo mjinga tumemmaliza. Lakini nikitazama hapa naona kabisa na mwingine tumemkosa. Kashampa dawa yenye nguvu huyo.
Ndiyo mkuu.
Ameshakunywa na ameondoka. Hatuwezi kumpata tena. Hivyo tumwache aende na safari yake. Tuko pamoja?
Ndiyo mkuu.
Turudini maskani kwetu.
Dada, mimi naona maisha hapa yameshanishinda.
Be.
Ni bora niondoke, niende kwa mjomba nikaishi, maana nikiendelea kuishi hapa nitazidi kuteseka.
Sawa kakaangu, mi nakuombea tu kila la heri, ila unajua mi bila wewe hapa hata siwezi kuishi kakaangu, nitakumisi sana. Ila sawa, mi sina budi nakuombea tu dua, Mwenyezi Mungu akufikishe salama, Mungu akutangulie.
Nashukuru sana dadangu, hata mi pia nimekuzoea sana, ila ndo sina jinsi, nitafanyeje? Mateso kama haya unavyoyaona.
Kijana, nilitaka nikusamehe. Unajifanya wewe ni mjuaji. Sasa leo ndo mwisho wako. Litombo litombo lile.
Oh, litombo lile.
Lizomba, lizomba, lizomba. Ndugu zangu,
Yes mkuu.
Hawa watu tunataka jamii ijue kwamba makosa waliyofanya sio mazuri kwenye jamii. Huyu kijana kosa lake kubwa sana. Kamshawishi kaka yake kuingia kwenye masuala ya uwizi. Huyu kijana, binti, unatambua kama huyu ndio aliyokuibia vitu vyako? Nyingine, binti, unanikumbuka mimi? Lizombo lizombo lile.
Unakumbuka siku nilivyokukuta pale na yule mwanaume ulinifanyaje wewe? Sawa. Binadamu hajakamilika. Mwenyezi Mungu peke yake ndio aliyokamilika. Tunapaswa kuwasamehe. Kuna taarifa naiona hapa. Kuna ujumbe mzito nauona unakuja kwa neema yetu.
Upi mkuu?
Ngoja niutazame vizuri. Ndio. Ujumbe mzito unakuja. Wamemkamata mtoto wangu. Wanakuja kwa neema yetu. Lilongo litombo lile.
Litombo lile.
Oh. Karibuni kwenye himaya yetu. Ujio wenu tumeuona toka muda mrefu mkiingia kwenye himaya yangu. Karibuni sana.
Wewe mzee, tumekuja na mwanao, nataka unirudishie ndugu yangu na wengine uliowakamata, la sivyo mwanao kitamkuta kitu kibaya.
Nimefurahi kukuona na pia nimefurahi kumuona mwanangu. Lakini leo ilikuwa ni siku nzuri kwenye familia yenu. Ni siku ya kuwaona ndugu zenu ambao walipotea muda mrefu. Ndugu zenu leo watakuwa huru, ila kuna makosa makubwa waliyafanya, na makosa hayo watakueleza.